Perfect Chikwende kwa upande wa Simba ni moja kati ya usajili ambayo kila mmoja anasubiri kuona majibu yake namna utakavyojibu. Itakumbukwa rasmi kwamba mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara Simba Sports Club wamemchukua kiungo mshambuliaji matata mabingwa wa Zimbabwe FC Platinum Perfect Talenda Chikwende. Hii ni moja kati ya sajili ambazo kila mtu anaulizia kuhusiana na kujibu kwake. Kila mtu anasubiri majibu yatakayotoka kwenye usajili huo. Kiungo huyo ambaye aliitaabisha safu ya ulinzi ya Simba kwenye michezo ya kwanza ya kutafuta tiketi ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika ametangaza rasmi kwenye timu hii ili kuongeza nguvu na uimara kwenye mstari wa kati na wa mbele kwa ajili ya kurahisisha upatikanaji wa mabao. Chikwende ambaye yeye amezaliwa Juni 19 mwaka 1993 alijiunga na FC Platinum mwezi Januari mwaka 2019 akitokea Bulawayo Chiefs ambayo alicheza msimu wa 16 mpaka ama hadi 2018. Kabla ya hapo alizitumikia timu za Black Eagles mwaka 2014 na Black Bulls mwaka 2015 ambako aliwavutia Bulawayo. Kwa mujibu wa msemaji wa FC Platinum Chido Chizondo, mchezaji huyu mwenye kasi na maarifa makubwa uwanjani aliwaniwa na miamba wa soka wa Msumbiji Costa do Sol ambayo pia waliondoshwa kwenye na FC Platinum katika mzunguko wa kwanza mwaka huu. Msemaji huyo pia amesema timu yake ilipokea ombi maalum kwa maandishi kutoka kwa klabu ya Azam Football Club pia Tanzania, lakini mchezaji mwenyewe alipenda kujiunga na Simba. Chikwende anaondoka kwa wababe hao wa Zimbabwe akiwa ameshachukua makombe mawili ya ligi kuu 2019 pamoja na ile la Coastal Challenge mwaka 2020. Chikwende ni mwekundu na kwa kiasi kikubwa Simba wanamkaribisha kuweza kuona namna gani ya kutengeneza uimara zaidi, hasa kipindi hichi ambacho nadhani ndio ambacho muone nafaa zaidi kuweza kumsajili. Nikumbuke Simba anapambana kuweza kumpata kocha. Haya ni majawabu mengine. Kumbuka amesajiliwa kwa inadaiwa kitita cha milioni 230, mshahara wake ukiwa ni milioni 12. Ni mchezaji ambaye thamani yake yuko vizuri kweli kweli. Kwenye Champions League ameanza kwenye mechi 8, ametokea bench kwenye mechi 2 na kufunga magoli 7. Aliicheza dhidi ya Simba akafunga bao 1-0, yani kwa maana kwa ajili ya ushindi. Lakini alicheza dhidi ya Costa do Sol akafunga bao 1, akacheza dhidi ya UD Songo akafunga hat-trick ya mabao 3, akacheza dhidi ya Nyasa Big Bullets akafunga bao 1-0, akacheza dhidi ya Orlando Pirates ya Afrika ya Kusini ambapo pia alifunga bao 1-0. Lakini michezo ambayo hakufunga ni mchezo ambao alitokea sub dhidi ya Etoile du Sahel, dhidi ya Al Ahly, dhidi ya Al Ahly kwa mara nyingine tena, Hili Hilal akitokea sub, Etoile du Sahel pamoja na Coastal pamoja na Simba kwa mara nyingine hapa nyumbani, mchezo wa marejano wala hakuweza kufunga. Na pattern inayosomeka hapo ni kwamba ni moja pia ya mchezaji ambaye kwa kiasi kikubwa amefunga kwenye michezo ya Sub-Saharan teams where a week once kwenye Champions League. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wanaweza kuvizungumza kwa maana ya vile ambavyo unaweza ukatazama hichi kiwango na aina ya mchezaji ambaye tumekutana naye kwa maana ya kwa hapa nchini Tanzania. Sasa naweza tukiingia kwenye mjadala mwingine mpya kuhusiana na Perfect Chikwende na kupanga ni kuchagua. Karibu sana ewe mwana wa Chikwende. Hizi ni tungo tu na tenzi za wanasimba kwa ajili yako. Nimetumwa nikukaribishe kwenye hekalu la tukufu. Lengo ni kukutakasa na kukujuza yaliyomo. Kuna vyumba vingi sana, kila chumba kina simba. Sogea huku Perfect Chikwende, twende ni kuoneshe simba hao wenye njaa kali. Mbele yetu ni chumba cha simba aitwaye Sheva. Huyu aliletwa na Patrick Aussems, alisumbua sana mjini kwa nguvu ya shetani la majeraha. Sheva akapotea, sasa amerudi akizubaa, atachukua namba yako. Kushoto kwako ni chumba cha simba, yupo Kahata Francis, anapendwa na wanasimba, anacheza namba kama yako. Wanasimba anamuita Kijiko, anajua sana ukizubaa tu hutopata namba. Chikwende, kuwa makini sana kaka. Kulia kwetu ni chumba cha Clatous Chama. Huyu ndiye mfalme wa mbuga hii ya Simba. Mpira hutii amri zake kama anavyozitoa. Ukitaka kuwa mfalme fanya makubwa zaidi yake. Wanasimba watakuimba Chikwende. Na kuomba fuatilia haya. Twende na huku Perfect. Pale mbele ndipo anapolala Simba Miquissone. Huyu alitoka mbugani Limpopo kule Msumbiji, ni Messi wa Simba. Nadhani unakumbuka alichowafanya. Huyu ndio rais wa chenga za maudhi. Pia anacheza namba kama yako.
Usipokuwa makini utarudi Zimbabwe. Pale kati analala Simba Bernard Morrison. Simba huyu alitokea Jangwani, ana deni kubwa kwa Simba, bado hajalipa. Ishi naye kwa umakini kwani anapendwa sana. Perfect Chikwende, nyumba yetu ni chumba, nyuma yetu ni chumba cha Rally Bwalya. Huyu atakupatia mipira wala sio mchoyo, usishindwe wewe tu. Kile chumba cha Simba Dilunga mwenyewe ni mpole sana, lakini ni hatari, ni game changer, ni rafiki wa wote. Pale palipo wazi alikuwa akilala Simba Mkude. Kwa utovu wa nidhamu akasimamishwa. Kuwa makini na nidhamu yako, inaweza kukulinda au kukuondoa. Hivi vyumba vilivyofungwa wenyewe wapo tu, timu za taifa na mengine bado yangali yanaendelea, watarejea baadaye. Wanasimba wamenituma nikueleze juu ya mapenzi yao kwako, lakini ujue tu kupanga ni kuchagua. Chikwende, umekuja Tanzania kukipiga kwenye soka eh? Haya niliyokueleza wala yasikutishe. Kama kuna kazi ambayo umepanga kuifanya ambayo itakuletea manufaa kwa wanasimba, wewe ifanye tu, na tena kocha sasa hivi hayupo, kwa hiyo kipambana namba utakuwa nayo ya uhakika. Chikwende, hizi ni salamu, nimeona nikujuze mapema tu, wala sina wasiwasi na wewe. Usiseme mbona nimekujuza haya, hapana. Mimi nimekujuza tu kama rafiki mwema ninayeamini kwamba upo katika wakati mzuri na sahihi. Na Perfect Chikwende amesajiliwa na Simba kwa kuwa tu tayari kila kitu kimekamilika na ametangazwa rasmi. Chikwende hucheza kama kiungo mshambuliaji. Usajili wake Simba una maana gani? Je, una uhitaji mkubwa eneo hilo? Binafsi unaweza ukasema sikuona ama kumnasa Chikwende kwa kuwa eneo hilo la viungo haswa ushambuliaji wapo wengi kariba yake. Kwenye eneo la viungo haswa ushambuliaji ndipo Simba wana wachezaji wengi, hapo ndipo kikosi chao kina upana haswa. Una Francis Kahata, una Bernard Morrison, na Luis Miquissone, na Clatous Chama, Ibrahim Ajib, Rally Bwalya na wengine wanaosalia bench. Je, Chikwende ana kitu cha ziada cha kuongeza kwenye mfumo? Ni jambo la kusubiri na kuweza kuona. Ingekuwa Chikwende ana umri mdogo, ingekuwa sawa sawa kusema kwamba Chikwende labda tuseme na miaka 28 kwa sasa wa Afrika, ndipo hapo umri wa kurejea nchini unawadia. Bado pia usajili wa Chikwende wengi wanasema sidhani kama ni wa kiufundi, kimaanisha bench la ufundi, kocha mkuu ameondoka. Kuna kocha gani ambaye alipitisha kuhusiana na swala hili? Unaikumbuka Real de Madrid ya miaka 2000 walijaza wachezaji wengi eneo la mbele bila kutazama hitaji la kimfumo. Binafsi Simba wana mengi ya kufanya kuanzia viungo ulinzi kuja chini. Huenda ni usajili wa kibiashara, ila bado kimfumo na kimkakati tunasubiri kuweza kuona kama italipa. Ni mambo ambayo kwa kiasi kikubwa kila mmoja wetu anasubiri kiu, mawazo ya wengi wanaangalia ni nini ambacho Chikwende na kuja kukileta kipya, hasa kwenye michuano ya kimataifa ambayo Simba nao ni washiriki huko na wanataka kufanya vizuri. Na ili kufanya vizuri unatakiwa kuweza kuhakikisha kwamba unapambana kwa kiasi kikubwa kuweza kuonesha kile ambacho wengine kwenye timu hawakionyeshi. Na mara baada ya kutangazwa, watu wengi wamebaki na maswali, nini ambacho Simba wamekitazama kwa Perfect Talenda Chikwende ambaye tayari ni mwekundu wa Msimbazi Simba. Kwa mujibu wa taarifa ni milioni 230 zilizotumika kuweza kumleta Simba. Mshahara wake utakuwa ni milioni 12. Upo tayari kuweza kushuhudia show za Chikwende, Miquissone, Chama, Rally Bwalya? Hiyo itakuwa ni shughuli ya aina gani? Ni kazi ambayo kila mmoja wetu anasubiri kuweza kuiona itakuwa ni moto kiasi gani, lakini itakuwa ni kazi ya aina gani? Sina wasiwasi na hichi kilichofanyika, acha tusubiri matokeo yatatueleza, yatatupa majibu ya moja kwa moja. Je, Simba walitazama mbali kwa kiasi gani? Mimi niko hapa katika uchambuzi wa kina taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kikubwa hasa ni kutazama huko tunakoelekea. Kumbukwe Simba wamepangwa kundi moja na Al Ahly, AS Vita na El Merreikh, na hivyo kwa kiasi kubwa pia wanasubiri ratiba mbalimbali ziweze kuendelea na ligi kuu pia iweze kuendelea, tuweze kuona moto wa kuotea mbali.